Vitoto vidogo ni vichawi, vichawi vimefundishwa uchawi tangu vingali vitoto. Mitume wa uongo, imani ya uongo iko mezani. Unafaa ya kwako original uilete mezani ili iweze kupambanishwa, ile ya uongo ikae pembeni na ile ya kwako original iweze kuiaibisha ile ya uongo. Bwana Yesu apewe sifa. Napenda kukukaribisha tena kwenye kipindi chetu cha mafundisho ambacho kinakujia kutoka hapa JasOnlineTV. Mbele yako nipo mchungaji Abel Damian Muhini. Ni mchungaji kutoka kanisa la TAG Mwangaza, Mbagala, Dar es Salaam. Leo napenda tujifunze neno moja zuri ambalo litatuambia ijue misingi mitatu ya imani yako. Msingi wa kwanza kabisa ambao natamani kuzungumzia siku ya leo ni msingi ambao umepatikana katika kitabu kile cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Msingi ule unasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kuja kwa neno la Kristo. Lakini kwa siku ya leo natamani kujenga kwanza kwenye eneo A ambayo nasema imani chanzo chake ni kusikia. Na msingi wa pili unapatikana kutoka kitabu cha Wafalme sura ya 18, Wafalme wa kwanza sura ya 18 na mstari wake wa 21. Mahali pale, lakini ukitaka vizuri zaidi, ukitaka kisa kamili, unaweza kuanzia sura ya 18 mstari wa kwanza ukaendelea mpaka kufikia mwisho wa sura nzima. Pale tunapata msingi wa pili, msingi wa kuona, msingi wa imani kupitia kuona kwa macho. Msingi wa tatu unapatikana katika kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 26, ambapo anazungumzia kwa habari ya imani bila matendo imekufa. Kwa hiyo ni msingi wa kutenda. Sasa ili kujenga somo letu vizuri, ningependa kuelezea nini maana ya neno msingi. Napozungumzia neno msingi, ninaweza nikawa namaanisha tafsiri ya mwanzo wa kuanza jambo au mahali pa kuanzia jambo. Na tafsiri ziko nyingi, lakini ningependa kutumia tafsiri hii ambayo ni nyepesi na rafiki, mahali pa kuanzia jambo. Ndiyo ina maana ya msingi. Sasa ninapokuja kuzungumzia habari ya misingi mitatu ya chanzo cha imani au misingi mitatu ya imani, ninatamani kukuleta kabisa katika fundisho la kwanza ambalo linapatikana kitabu hiki cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17, kwamba imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Hapa tunapata msingi ambao unaeleza imani imefungwa katika mafundisho. Imani inafundishwa. Ikiwa unataka kuijua imani, ikiwa unataka kuishi kwa imani, ikiwa unataka kufanyia kazi imani, unapaswa kabisa kujua jambo hili kwamba imani ni shule, imani ni darasa. Na hapa natamani kukuleta wewe ambaye umekuwa ukipayuka payuka, acha. Imani ni shule bwana. Sikiliza vizuri. Wazee wetu wa kale, wakati Afrika bado Uislamu haujaja wala Ukristo haujaja, wazee wa kale walikuwa na imani, na imani hii waliifanyia kazi sana. Waliamini. Nataka nikukumbushe kitu kimoja.
Ilikuwa ikitokea njaa katika kijiji au ukame, kama wewe utakuwa umesahau, ukame umetokea katika kijiji au mji fulani, walikuwa wanaitwa machifu, wazee wa mji, wanakusanyika sehemu, watu wa kijiji wanakusanyika, wanaambiwa shida ni nini? Itakuwa kijiji chetu tumekosea masharti, kwa hiyo miungu imekasirika, kwa hiyo inatakiwa sadaka. Zinakusanywa sadaka. Ile sadaka ikishakwisha kukusanywa inabebwa na wazee, wanapanda nayo milimani, au wanakwenda nayo kwenye mapango ya mawe, au wanakwenda nayo kwenye miti mikubwa, au wanakwenda nayo mahali ambapo ni kwenye vilele vya milima mirefu mno. Wakifika kule wanakaa ndani ya maombi yao ya siku 3. Wakikaa kule, ndugu yangu, walikuwa wanashuka, mvua imenyesha. Kubali kupokea Ukristo, wakakubali kupokea Uislamu, wakakubali kupokea na dini zingine. Sikiliza nikwambie kitu kimoja rafiki yangu ambacho hujui. Imani inafundishwa. Ni vigumu kumbadilisha mtu mwenye imani fulani, kumpeleka katika misingi ya imani yako ambayo unaijua. Na kitu kama hiki ambacho tunakizungumza ni ule uwezo wa kumbadilisha mtu ambao umefichika katika nguvu fulani. Mimi naamini vitoto vidogo sasa hivi nimekuwa nikishuhudia hata kwenye huduma zangu ambazo nimekuwa nikizifanya kwenye mikutano mikubwa ya Injili, nimeshuhudia watoto wadogo wanaanguka mapepo kuliko watu wazima. Vitoto vidogo ni vichawi, vichawi vimefundishwa uchawi tangu vingali vitoto. Unafikiri hiki kitoto kichawi tangu kingali kitoto unaweza kukifundisha tena kumjua Mungu kitakapokuwa mtu kizima? Tamani nikwambie jambo moja, imani inahitaji darasa. Imani inahitaji mtu ambaye yuko tayari, kwa sababu hata hawa wachawi, hata hawa waganga wa kienyeji wanafanya shughuli zao za uganga, hawatamani kuendelea kutumikia miungu ile. Wanateseka mno, wanateseka mno, wanateseka, wanateseka mno. Mimi ni shahidi kwa sababu nimewahi kuwa mganga wa kienyeji msaidizi. Mimi ni mwenyewe nimewahi kuwa mganga wa kienyeji msaidizi. Labda nikwambie kitu ambacho ulikuwa ukijui. Nimekwambia asili yangu mimi ni mtu wa Kigoma. Ni Muha, mtu wa Kigoma. Mahali petu pa mjini pale tulikuwa tunaishi Kigoma mjini, tulikuwa tunazungukwa nyumbani kwetu na waganga wa kienyeji watano. Yaani juu kwenye mtaa wetu kuna mganga, nyumba jirani kuna mganga, nyumba inayofuata kuna mganga. Yaani tulibaki tunaona waganga ni sehemu ya maisha katika maisha. Na mimi nimekulia katika maisha hayo. Nimejua katika maisha hayo. Na nilikuwa naamini katika maisha ya kuchanjwa chale, kutumia mizizi kwa wingi, kutumia na imani ya kiushirikina nilikuwa naielewa sana. Kilichonitoa huku ilikuwa ni nguvu fulani ambayo ilininyofoa kutoka kwenye misingi. Labda nikwambie siri, nguvu hiyo nitakwambia ni nguvu gani iliyo juu ya nguvu zote. Na hii ndio imani ambayo natamani kukwambia, imani yenye uwezo wa kuokoa, imani yenye uwezo wa kutenda. Na nashangaa watu wanalopoka lopoka tu, wanaongea ongea tu, imani, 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 imani potofu, imani potofu, imani potofu. Hujaweka imani yako original mezani, ndio maana watu hawakujui wala hawawezi kukuelewa. Ungeweka mezani vitu vikaonekana. Ukizungumzia habari ya miracle inatokea miracle, sio unazungumzia habari za miujiza lakini hauwezi kutuonyesha muujiza. Hatuwezi kukuamini ndugu yangu. Wakati nafanya kazi ya uganga wa kienyeji msaidizi, niliona kwamba ni sehemu ya fahari. Sikuwa napenda maisha tu yalinipelekea, kwa sababu kwetu tulikuwa na maisha magumu, na mganga wa kienyeji mmoja wapo jirani yetu alitukusanya vijana karibu wote wa mtaa. Na hii ndio ukweli, labda nikwambie, mchawi hana akili, mchawi hana akili. Vijana wote wa mtaa wetu Aisee, ni wachache kabisa ambao akili zao zilibaki zina uwezo wa kuwa paleti mambo. Yaani tulifinywa ufahamu. Tulifinywa ufahamu. Mimi niliacha shule ya msingi niko darasa la 6. Niliacha shule kwa sababu nafanya kazi kwa mganga pale, napata maokoto, hali inaendelea vizuri, siku inahesabiwa nyumbani tumepata chakula. Rafiki yangu, nikwambie kitu kimoja, bado maisha hayo hayakuwa mazuri kwangu. Sikuwa nafanya kwa sababu napenda. Yule mganga ilikuwa ikifika wakati tunampandisha pepo, tunamchimbua pepo apande ili aje kufanya uaguzi. Achana waganga wa kimchongo, ukifika tunakuangalia, hawa waganga wa kimchongo. Pepo la uaguzi linapandishwa, linachimbuliwa. Pepo likipanda linaanza kutabiri, linaeleza siri za yule mgonjwa. Baada ya hapo pepo anapoondoka, rafiki yangu yule mganga anapigizwa kichwa kwenye ukuta kama mara 3, alafu anazimika. Sasa sikiliza, naipata neema siku moja ya kuokoka, nikikuwa nimekutana na mwalimu mmoja mzuri wa Injili ambaye alinifundisha neno na kunionyesha uzuri wa jina la Yesu. Hili jina la Yesu, imani ya kumwamini Yesu ndiyo imani pekee iwezayo kumuondoa mtu katika vifungo, iwezayo kumfungua mtu kwenye vifungo na kumwacha kuwa salama, kumwacha kuwa salama. Siku hiyo nimeondoka nikaenda kanisani nikiwa nimeshuhudiwa na huyu mwinjilisti ambaye alikuwa anajulikana kwa jina maarufu Joseph Chus. Huyu alikuwa ni baba yangu mdogo ambaye alikuwa binamu yake na mama. Alikuja kutembea siku hiyo nyumbani kwenye huduma zake za uinjilisti. Alipofika akaanza kushuhudia pale nyumbani, na mimi nikawa mtu wa kwanza kupiga magoti kuomba sala ya toba, maana nilielewa nini maana ya msaada ambao unapatikana kwa Yesu Kristo. Nilikuwa nasumbuka sana, nilikuwa siwezi kupata amani, furaha yangu ilikuwa ni ndogo mno, kila nilichokifanya sikuona raha. Lakini baada ya kumpata Yesu, labda nikwambie, niliugua ugonjwa wa henia, ugonjwa ulionitesa kwa miaka mingi. Nilitumia dawa zote za kienyeji zilifeli, nilitumia mitishamba yote ilifeli, pamoja na kwamba ninaishi na mganga wa kienyeji, pamoja kwamba ninafanya shughuli za uganga wa kienyeji, lakini mimi nina teso, kuponyeka limeshindikana. Teso ambalo nimekuja kulipata neema yake ya kufunguliwa baada ya kumpata Yesu Kristo. Na hii ni ushuhuda hata katika familia yangu, ni ushuhuda hata kwa marafiki zangu, maana wengi walijua napomzungumza Yesu ninamwamini. Ninajua Yesu hachanganywi na mafuta, wala hachanganywi na maji, wala hachanganywi na chumvi. Hata mimi nashuhudia kwa sababu kwenye huduma zangu nimemuona Mungu akiwahudumia watu wengi kwa viwango vikubwa. Imani inafundishwa. Narudia tena, imani inafundishwa. Ukimfundisha mtoto katika misingi ya imani yako, hata akiwa mtu mzima hawezi kuikana imani yake. Ataipigania imani, ataipigania imani, ataipigania imani kufa kupona, kwa sababu anaijua, anajua vyanzo vyake, anajua misingi yake. Amejengwa, amejengeka, ameimarishwa kila wakati, anajua kanuni ya kumtafuta Mungu. Bla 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 tu, haina mashiko. Ukiongea ongea tu, haina mashiko. Laiti kama ungeweza kuonyesha jambo. Mimi nampenda sana Elia, ni mtu ambaye napenda kujifunza kwake na najifunza mengi kwake, kwa sababu Elia ananionyesha vitu vikubwa. Elia ananionyesha matokeo. Elia ananionyesha yaliyokuwa yameshindikana, anayaweka wazi. Elia anasema ijulikane leo, Si mnazungumzia habari ya imani hii na imani hii, imani potofu, imani ya kweli. Sasa Elia akasimama kuonyesha imani ya kweli. Imani ni matendo, achana bla bla bwana. Imani ni matokeo. Ukituambia jambo lisipotokea hapa hatukuamini kama wewe una imani bwana.